Aya, asanteni sana Wakenya. Mimi ni mfuasi sugu, mimi ndio toka nitoke Babu Owino. My president Babu Owino, ninakushauri ya kwamba anza kujipanga kuanzia saa hii. Anza kujipanga, akili yenye uko nayo wakati baba atakuwa na hang boot yake. Baba saa hii amefika ile kiwango tunaitanga Lionel Messi. Wakati Messi ana hang boot, tunachukua Kylian Mbappe ambaye anaitwa Babu Owino aka Hapana Macheso. Babu, nataka uanze kujipanga mapema na invest kwa pesa yako mahali ambayo itatusaidia baadaye. Babu Owino, tunataka yale ukuwe na msimamo, jinsi unakuanga na msimamo. Nuansi kufikiria jinsi unakuwa rais, si jinsi unakuwa mbunge. Mbunge umeshinda, mbunge hiyo ni kawaida, tunapeleka tu jina yetu kwa ballot paper na hiyo ni kawaida, automatically unakuwa mbunge. Babu Owino, ninakuangalia kama president wangu 2032. Wakati huu ni wakati wa baba na Kalonzo Musyoka, wacha wao wajipange, tunawapea nafasi yao kama baba. Baba kuna nafasi kuanzia sasa hadi 2027. Hiyo ni wakati wa baba. Baba atajipanga, angalieni anataka kusupport nani, ana ni kama yeye ndiye atasimama sawa. Wakiliona Kalonzo sawa, hatuwapingi. Kwa sasa hivi ni wakati wa baba Raila Amolo Odinga na Stephen Kalonzo Musyoka. Wacha hao wajipange kuanzia 2023 hadi 2027. 2028 ni saa ya vijana, wakati wa vijana, na sisi hatutakuja na slogan ya kwamba ya mama mboga. Hakuna, sisi sio mama mboga. Sisi ndio tunafaa kusaidia mama mboga. Wewe sio mama mboga, wewe ni mtetezi ya mama mboga, wewe ndio unasaidia mama mboga. Babu Owino, anza kukasa kamba, anza kupiga hesabu jinsi tutaenda Russia kutafuta wale waizi wa kura. Hiyo ndio kweli ya mambo. Kenya mahali tumeonyeshwa na baba ya kwamba wanaibia baba, wameibia baba miaka 20 wakiibia Raila Amolo Odinga. Sisi hatutakubali ujinga, ukumbafu, ubinafsi ya watu 10 wanakaa kutuibia kura zetu. My friend, babu, anza kujipanga, enda Russia. Kama Russia anaweza ibia Amerika kura, sambuse wewe. Enda Russia, tafuta wale wa jamaa, anza kupiga nao hesabu biashara mapema, waanza kujuana watu wa Russia mapema, anza kukuwa rafiki ya Putin mapema, waambie Putin 2032 tunataka kukuwa rais sisi kama vijana wa Kenya, tufanyaje? Waanze kutengeneza uhusiano mapema na Russia, anza kutengeneza uhusiano mapema na Putin, tujue jinsi tutarun Kenya 2032. So jipanga mapema Babu Owino, ita Simba Arati mketi naye chini, ita Ledama Olekina keti naye chini, ita Honorable Ndindi Nyoro keti naye chini, tupange mkakati ya Central. Ita Maina Njenga tukaa nao chini. Kama Ndindi Nyoro hataki apotee, leta Maina Njenga, tukaa na Maina Njenga chini, tuanze kupiga biashara ya 2032, ya kwamba 2032 baada ya baba kumaliza tamu yake ama Kalonzo kumaliza tamu yake 2022, 2027 hadi 2032, sisi tunachukulia 2028 kama baba ndiye anakuwa rais, tunaanza kampeni yetu. Kama ni Kalonzo anakuwa rais, tunaanza kampeni yetu immediate 2020, 2028. Babu Owino, mimi kama kijana mwenzako, usikuje kwa governor, acha na governor itakupoteza na utapotea kwa supu, hautawahi onekana. We simama mbunge, jinsi kuwe mbunge, kuja term nyingine ya tatu Embakasi East. Baada ya uchaguzi tunaanza kampeni ya kukuuza mapema, na nimeanza saa hii. Jipanga na pesa yako, jipanga na biashara yako, na uongeleshe Ledama Olekina ya kwamba yeye ndiye anakuwa running mate. Kama sio yeye, Maina Njenga. Kama sio Maina Njenga, tuletee Ali Hassan Joho. Kama sio Ali Hassan Joho, tuletee Ndindi Nyoro. Tuanze kujipanga na 2032. Hiyo ndio wakati vijana wa Kenya, sisi kama vijana tutachukua serikali na tutakuwa rais ambaye tunaita Honorable Babu Owino aka Hapana Macheso. So Babu Owino, anza kupanga na mali yako, anza kupanga na siasa yako. Tunakuangalia kama kiongozi wetu wa miaka ijayo, tukiangalia siasa zako, msimamo zako, mwenendo yako, jinsi unatusaidia sisi kama vijana, jinsi unasaidia mama mboga, jinsi unasaidia watu. Ukuwa rais utatusaidia pakubwa.
So panga siasa yako, Babu Owino. Anza kupiga hesabu, anza kukuwa rafiki ya Putin mapema. Hebu jaribu kuenda Russia, jaribu kuengage Putin. Kama Putin imesimamisha Amerika na jinga yake na wanajiita superpower na Putin ni mtu mmoja imewashinda Amerika. So ni wewe ni nani? Anza kukuwa rafiki ya Putin mapema. Sisi hatutaki rafiki ya England, sijui rafiki ya sijui France, sijui German, hawatusaidii. Hao ni conmen na kadhalika. Fuata Putin. Ukikuwa na Putin, niko na hakika 2032 unakula Biblia kama rais wa Jamhuri wa Kenya, Babu Owino. Anza kujipanga. So nimekuendorse kama vijana, sisi tuko nyuma yako, tunakufuata, lakini kwa wakati huu waachie baba pange siasa yake na Kalonzo Musyoka. Sisi tutakuja baada ya baba ya kupanga, tukimaliza uchaguzi wa 2027. Mtu mmoja ndio simba wetu, kijana mwenzetu. Lazima vijana wachaguliwe kama president na watu wawili, Babu kama rais, Ledama kama deputy. Kama Ledama hakuji kama deputy, tuletee Maina Njenga. Kama Maina Njenga hakuji, tuletee Ndindi Nyoro. Kama Ndindi Nyoro hataki, apoteze Ali Hassan Joho na tubembelezi watu. Na ya mwisho, nataka kuambia mbunge wangu Junet Mohamed. Junet Mohamed, tutafutane na wewe. Naanza wewe pia kupiga hesabu ya kukuwa governor wa Migori County. Migori County hatuna governor, tuko tuna majina na wafanyakazi ya wengine tu. Anza kujipanga. Tangu tukue na county government, Migori County hajawahi pata governor. Tunapata tu wale wa madikteta, wale ambao wanatafuta marafiki, lakini yule mtu anaweza jenga Migori County ni Honorable Junet Mohamed Sheikh. Sheikh, anza kujipanga. 2027 Ochilo Ayacko Chiel Wiyoke asipofanya kazi yake, tunaleta Junet kama gavana wetu Migori County. So Junet, anza kupanga, anza we kujipanga kukuwa gavana. Gavana si kupeanwa kama mkate. Serikali si kupeana kama mkate. Jipanga. Ndio maana tunajipanga sisi kama vijana na Babu. We pia tunajipanga na wewe kama gavana wetu ya Migori County. So mjipange mapema. Asanteni sana. Kwa majina ni AK47.